Wewe vipi? Mbona ghafla hivi?
Madam, kuna mtu nimemwibia huko.
Nini?
Hapa ndo maana nimetoka mbio mbio, maana alishanishtukia tayari.
Umemwibia pesa? Ziko wapi?
Pesa zipo huko kwenye mkoba.
Usije ukanichanganya nikajua ni uongo, sitaki masiala.
Hapana madam, zipo huko kwenye mkoba kweli.
Sasa siku nyingine usikimbie kipumbavu pumbavu, usije ukaniletea hapa matatizo. Sijui unanielewa? Unatumia nini? Kila siku nakufundisha. Unatumia nini?
Akili.
Umenielewa vizuri nilichokwambia?
Ndio nimekuelewa.
Nenda kapumzike. Baadaye na maongezi na wewe.
Sawa, asante.
Madam, ndio nimewaita. Maana naona kama mnaanza kunizoea zoea hivi, si ndio? Pesa zangu ziko wapi? Kila siku mnatoka mnarudi hakuna pesa. Pesa mnapeleka wapi? Na waulizeni. Pesa zinaenda wapi? Eti.
Hali ngumu madam.
Au kuna vibwana mnavionga vimalio huko njiani, si ndio? Na waulizeni. Pesa ziko wapi? Kila siku nawafundisha kazi. Kila siku nawaelekeza. Hapa ni mjini, kila kitu pesa. Kila kitu mnakula, mnavaa mawigi ya gharama, mnalala pazuri, mnaishi nyumba nzuri. Pesa ziko wapi? Nalipa nini sasa mimi hapa? Mnakula nini? Eti wewe, shida nini? Usitikise kichwa, shida nini? Pesa ziko wapi?
Shida yoyote.
Una shida yoyote? Pesa zangu ziko wapi? Wewe shida nini? Hapa ni gharama kila siku ukiamka, kula yako, kuvaa yako, kulala kwako gharama. Unajirekebisha nini yani? Aya, wewe dada mkubwa.
Unajua madam, mimi nilikuwa nakusikiliza tu malize kuongea kwa sababu hautaki kutupa muda wa kutusikiliza. Hali ni ngumu huko nje madam, sio kwamba tunaenda tu kuokota. Watu wenyewe wana akili zao timamu. Huwezi tu kumwingilia mtu mchukulie vitu vyake. Eh? Tunapata shida kuwashawishi watu, wenyewe ni wajanja, sijui kama wametaka kutushtukia.
Hapa nachotaka ni pesa. Kila siku nawakalisha hapa kitako jinsi ya kutafuta hela mnapotoka. Lakini kila mkirudi hakuna nini? Pesa. Zinaenda wapi? Eti
Madam, hebu nakuomba tafadhali angalau uwe na shukurani hata kidogo. Tumekufanyia kazi muda gani? Eh? Ina maana hizi siku mbili tu kukosa, na sisi pia ni binadamu, afu sisi sio Mungu wa kutoa hizo riziki.
Wewe usinihesabie shukurani. Ushanielewa? Nimekutoa huko kwenu ujue hata hizo kucha kubadilika wala wigi. Usinihesabie nini? Shukrani, umejua kuoga, umejua kuvaa, unakula vizuri, unalala pazuri, perfume za gharama. Shukrani ndo nini? Nataka pesa. Hapa mjini nimwambia nataka nini? Amongei.
Pesa,
Mjini ni nini? Wewe naongea na wewe. Mjini ni nini?
Pesa. Wadogo zangu, hebu kwanza naomba leo tujadili jambo la msingi na la muhimu katika maisha yetu. Mlishai kusikia ule msemo wa kusema hakuna marefu yasiyo na ncha, au hakuna mwanzo usio na mwisho?
Dada, tushakuzoea. Yaani wewe kila siku wewe uishiwi na majambo hata siku moja. Leo unaamka na hili, kesho unaamka na hili. Wewe funguka tu.
Nipe, acha utani. Yaani leo nimekwambia hivi ni jambo muhimu jamani.
Kendi, kwani umemsahau madam? Kumbuka madam ndo amekuleta hapa. Unapenda kuulizia sijui maisha maisha. Wewe una maisha ya kubishana na madam? Mimi msinishirikishe kabisa.
Yaani hapa cha kufanya wewe useme tu. Maana unazunguka unaenda huku unaenda huku, ongea pointi tujue swala gani. Muhimu Tunashirikiana. Kama halina umuhimu tutajua hapo hapo.
Ndugu zangu, hili ni la umuhimu haswa, halina utani, halina mchezo. Mimi kwa akili yangu hii nimeona kabisa hapa tunatumika jamani. Madam anatutumia, anatunyonya. Tunatumikishwa kama wajinga. Eh? Haiwezekani. Yaani kwa jinsi ambavyo tunafanya kazi hata punda mwenyewe hatufikii. Na kwa sababu hajui hata kusema asanteni, hana shukurani. Yaani kila siku atakapokee tu, apokee tu. Eh? Hebu inabidi jamani tukaeni tuangalie future zetu za maisha zitakuwaje huko mbeleni. Tufanyeni kwamba huku tulikuwa tunapita tu, tulikuwa tunajitafuta. Tuanzeni upya, bado hatujachelewa. Sasa mimi nina wazo leo. Na ninajua hili wazo lazima mlipokee na mlipende. Jamani, jamani, huu ni muda wa madam kutulipa sasa. Tumefanya kazi kwa muda mrefu bila faida yoyote. Ina maana huko kutuleta tu mjini ndo atutumikishe siku zote hizo? Eh? Nyie hamtumii akili? Sasa hapa cha kufanya, tunamvizia siku amelala au kabla hajalala tunamwekea kitu ili alale fofofo. Tunachukua hivi vitu vyote, tukishauza kila mtu anagawana cha kwake, naonaje?
Kendi, kwa hilo mimi sitaweza. Unamjua vizuri madam, unamjua. Madam unamjua vizuri. Madam anajulikana na watu wengi. Madam ana watu hadi serikalini huko. Itakuwa wewe huko kijijini kwenu hawezi kukupata. Mimi kwa hilo sipo. Labda wewe.
Una chochote tamaa tu. Shikamoo madam.
Madam, shikamoo.
Marhaba, mambo. Mambo.
Poa, karibu madam.
Asante. Uko poa? Nimepumzika.
Tena ikibidi tufanye leo nini jamani?
Kendi, hapana.
Wewe sio mzima, umelogwa na sidhani kama hajasikia, usituletee kesi.
Acheni uoga nyie wewe. Umaskini huo sasa.
This is the RJ, the music. Rajkan TZ.
It is gospel.
Ni neno langu moja kwako wewe tu, nakupenda. Ni neno langu moja kwako wewe tu, ndakushima chane. Unafurahi unavonambia, najisikia raha, najidai nikiwa na wewe. Nafurahi unavonambia, najisikia raha, najidai nikiwa na wewe. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Tulia, tulia, tulia baby, tulia, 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 tulia nami tulia, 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 tulia baby, tulia, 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 tulia nami tulia. Ah, mm. Kama mbali tumetoka babe, kukuacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama mbali tumetoka babe, kukuacha sitoweza hani, tukipata tunakula babe, tukikosa siri yetu chumbani. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa upendo, hivyo vingine vyote vipo. Kama magari na pesa vipo, starehe za dunia zipo, tumwombe Mungu tuishi kwa upendo, hivyo vingine vyote vipo. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Hisia zangu ni wewe tu, ndo maana kwako nimetulia, na kama embe midodo tu, mtini kwako nimetulia. Tulia,
It's Beats.
Yani kila nikikaa na waza hivi lini utajisapia, moyo wangu ni mkaa au kama mshumaa unateketea, na penzi langu ni msiba la siku nalialia, kama maradhi yamekaa, asa dokta yupi atanitibia? Hey, hata ile furaha mikuwa ni huzuni nalialia, nimekuwa kama mtoto, yani kila kukicha mimi nafokewa, unayotenda uyaoni, yani kila kukicha unanongopea, umebadili zako mboni mpaka rahisi ndoto, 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 ndoto. Unayotenda nisi bado nimelala naweweseka kitandani. Hivi kwa nini usiige hata mfano kwa Paula na Vani? Yani nuru ya upendo imepotea, mwenzako mwili mzima unachechemea. Oh, penzi zito limenielemea, mikipofu soni pa kuelekea, nguo zangu haufui, haufui, chakula ndani haupi, haupi, nikikuliza hauji, uko bize na marafiki. Kilicho ndani ya uwezo wangu nimekupa, lakini bado tosheki. Kama shamba langu lote umeshavuna, ila bado ridhiki. Hey, hata ile furaha mikuwa ni huzuni nalialia, nimekuwa kama mtoto, yani kila kukicha mimi nafokewa, unayotenda uyaoni, yani kila kukicha unanongopea.
Za saizi madam.
Sitaki za saizi wala za asubuhi. Nimeshindwa kulala na wasubiri ni ninyi hapa. Aya, naombeni pesa.
Madam, sasa ndo nini kusubiriana mlangoni hivi jamani?
Sijalala mpaka mida hii, naenda saa 7 za usiku na wasubirie ninyi. Naomba pesa. Dada, changamka, changamka. Pesa. Hey, nataka pesa. Hali ya kwanza.
This is too much.
Too much. Naomba pochi.
Madam, mimi pochi yangu sikupi.
Why?
Cha kwanza sina pesa. Yaani kwanza nimejuta kwa nini nimetoka nje. Nimeenda tu kupigwa na baridi, kung'atwa na mbu, bora hata ningelala zangu.
Hivi Kendi, wewe ndo kila siku una pesa. Kila siku una pesa. Unakula bure, unalala bure na kuvalisha. Kila siku una pesa. Si ndio?
Madam.
Naomba pesa Kendi. Juu unanielewa vizuri? Kila siku pesa una.
Riziki ni
Unajidai wewe mjanja mjanja, si ndio? Si ndio? Sasa nitadili na wewe. Si unajidai mjanja? Nitadili na wewe.
Huyu madam wenu ameanza kuchanganyikiwa siku hizi eh?
Kendi, na wewe umezidi gombana na madam kila siku.
Alafu nyie acheni kujifanya makubwa jinga.
Wewe nengeneka.
We, jamani, jamani, nipe. Na. Hey, leo nyota imeniwakia nikiwa nyumbani jamani. Mnamkumbuka yule danga wa juzi aliyotununulia mabucket? Tukala mpaka tukasaza. Soma message yake hapo. Tukutane pale pale kwa siku ile. Upo? Hey. Sasa leo tunaenda kumfokoa mpaka kila kitu.
Jambo la heri.
Sijui unanielewa? Sasa jiandaeni. Si mnamjua madamu wenu? Ana mdomo.
Wewe ushaanza kila siku madam madam. Akiwepo madam, akitoka madam.
Nipe. Umemwelewa yule? Mbona tunajiongelesha yenyewe kama vichaa hapa? Hasapoti, hachangii. Wewe una shida gani?
Mimi hata sijielewi mwenzio.
Sasa kama hujielewi, sisi tutakuelewaje eh? Tuambie una shida gani tukusaidie, sisi ni familia.
Siko sawa, nahisi kama nina mimba.
Hey.
Makubwa.
Mama, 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 mama.
Wewe una mimba umepima au una mimba unahisi au?
Nina mimba kweli. Najiona siko sawa.
Mtoto una akili kweli wewe? Kwenye kichwa chako mzima wewe. Umekuja juzi tu hapa. Hata miezi miwili hauna dada. Eh? Gharama za madam ndo kabisa umeanza juzi kumpa viela. Haya, wewe una mimba. Kwanza mimba ya nani? Unaijua babake?
Sijui.
Tatizo. Haya, swali lingine, una mpango gani nayo mimba yako?
Nitatoa tu. Namuogopa madamu akijua itakuwaje. Lazima niitoe.
Kuitoa sio jambo mzuri jamani, mwisho utakuta matatizo. Ni bora tu awe salama kuliko unatoa eti kisa madam. Ukifa. Au unaonaje dada?
Wewe na wewe acha ushamba wewe, afe nini bwana? Sasa unafikiria hapo madam akijua kwamba mjamzito unafikiri itakuwaje? Mimi naona amewaza kitu kizuri. Wewe kumbe una akili wewe sometimes eh? Mimi naona hilo ndio wazo zuri. Tutatunza siri yake lakini tutaitoa. Tumeelewana jamani? Tujiandaeni tukatafute hela. Hii sio nyumba yetu hapa. Oh, nenda kujiandaa. Kweli.
Ngoja nikajiandae na mimi.
Na una shida gani? Wewe. Na. Una shida gani wewe na? Wewe. Na.
Mwanangu mbona msumbufu jamani?
Amka, amka.
Kuna nini kwani? Vipi kwani?
Amefariki.
Amefariki? Yaani amefariki nini?
Amekunywa dawa za kutoa mimba. Kwa kweli. Nipe tunafanya nini jamani? Kesi.
Oa, ni aje mzee?
Kama kawaida nakwaje?
Ah, so poa mwanangu. Yaani huwezi amini mwanangu, toka ile jana usiku nimeondoka na ule dem. Kanipiga PC, kanipiga na wallet yangu ina hela zote za ofisini za kila kitu. 180,000 ndugu yangu. Yaani hata hapa matumizi yoyote sina. Yaani hapa nimechanganyikiwa, nimedata kinoma, hata sielewi nafanyeje.
I see. Familia ndizani ni mimi tu. Kumbe na wewe huwezi amini, mimi mwenyewe kanipiga wallet hapa na ile simu yangu kubwa kanipiga hapa, nimebakia mwanangu na kisimu kidogo na nguo zangu zilikuwepo mle kwenye kabati kaondoka nazo. Ehe, kwa hiyo hapa tunafanyaje sasa mzee mwenzangu?
Ah, ise hii kubwa sana. Sasa hapa kwa akili haraka haraka kwa jinsi ninavyoona, hawa madem ndio itakuwa ni mtindo wao. Yaani hao madem ndio kazi yao hii ambao wanakuwa wanaifanya. Kwa hiyo sasa sikia nikwambie, mimi na brother wangu, yeye ni polisi. Mimi nadhani nimshirikishe hili jambo kwa sababu PC yangu mimi na vitu vingi sana vya muhimu. Dokumenti za kazi zote ziko mle ndugu yangu.
Kila kitu yani makorokocho yangu yote yako mle yani. Kwa hiyo nikikosa ile PC nitakuwa nimekosa mambo yangu makubwa mno, yani mambo yangu mengi yako mle kwenye PC. Kwa hiyo ngoja nimshirikishe brother hii mishi ili aweze kuwafuatilia hawa mademu, kwa sababu inaonekana ndo mchongo wao, kwa sababu hata hivyo kitaa kizima nasikia wanalalamika. Sasa itakuwa kati ya hawa mademu, kati ya wale mademu, na itakuwa ndo hawa mademu ambao wametuibia sisi.
Utakuwa umefanya la maana sana mshikaji wangu. Yaani inabidi, yani hata sasa hivi kama inawezekana mcheke huyo blaza wako ili tuweze kujua tunafanyaje, tunavipataje hivi vitu vyetu yani.
Basi poa mwanangu, haina noma, haina noma.
Kendi, unalia nini? Wewe na wewe wote ni wajinga. Mtu hana mimba, kwa nini hamkuniambia mapema kwamba madam na hana mimba? Kwa nini? Yaani nimechanganyikiwa, sijui mimi naweka wapi sura yangu jamani, sijui nafanyeje hapa mjini. Mtoto watu ndo kaisha kufa, kajimezea midonge amekufa, mimi nafanyeje? Eh?
Madam.
Hata ukilia isaidii Kendi, yani mimi ndo nazidi kuchanganyikiwa. Eti wewe tunafanyeje?
Karibu.
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Kwa majina anaitwa Afande Allen. Natokea kituo cha polisi cha wilaya. Hivyo basi, mlikuwa mnahitajika kituoni haraka iwezekanavyo. Haina kujitetea. Afande Masumbuko?
Ndio afande.
Hebu mshtue Afande Debora hapo, mwambie aweze kufungua defender haraka tuje tuwakamate hao vijana.